Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Taifa Stars yenye mastaa kama Kevin Yondani, Erasto Nyoni, Feitoto, John Bocco na wengineo ina uhakika kulamba shilingi bilioni 1.4 kwa kitendo chao cha kufuzu AFCON 2019. Taifa Stars chini ya nahodha wake Mbwana Samatta anayekipiga katika timu ya KRC Genk ya Ubelgiji ilifuzu fainali hizo zinazochezwa Misri kuanzia Juni 21 mpaka Julai 19 na ipo katika kundi C na nchi kama Senegal, Kenya na Algeria. Kwa mujibu wa CAF, kama Taifa Stars itabeba ubingwa huo basi itapata shilingi bilioni za Kitanzania 10.3. Lakini hata hivyo, kama endapo Tanzania itafungwa michezo yote, ina maana ikifungwa na Kenya, Algeria na Senegal, basi Tanzania ina uhakika kukunja kibindoni shilingi bilioni 1.4 ambazo hazina mjadala kwenye michuano hiyo yenye timu 24 katika msimu huu wa 2019. Rais wa CAF Ahmed Ahmed alikaririwa akisema kwamba zawadi za safari hii zimeboreshwa sana na wanatarajia kuwa mashindano yatakuwa mazuri sana. Tumeongeza fedha za washindi kwenye mashindano ya msimu huu, alisema Ahmad Ahmad wakati akihojiwa na waandishi wa habari. Mabingwa watetezi ambao ni Cameroon msimu uliopita walijikusanyia shilingi bilioni 9.2 na mshindi wa pili ambaye alikuwa ni Misri alipata nusu yake. Zawadi zipo nyingi hadi kwa mshindi wa nne. Mechi ya kwanza Taifa Stars itaanza na Senegal ya kina Sadio Mane. Basi tutakia kila la heri timu yetu ya Taifa Stars walau iweze kufika hata robo finali, iweze kujiongezea kitita cha fedha ambacho kinatolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.